Gilly Bonny Online TV.
Taarifa iliyotufikia hivi punde kutoka Ikulu Dar es Salaam, Tanzania inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Bwana Tobias Mwesiga Richard. Kufuatia uamuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amemrejesha Dr. James Mataragio kuendelea kuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC. Dr. Mataragio ndiye alikuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC kabla ya uteuzi Bwana Mwesiga kutangazwa hapo jana tarehe 4 Aprili 2021. Dr. Mataragio anaendelea na majukumu yake mara moja. Wakati huo huo, uapisho wa viongozi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia hapo jana tarehe 4 mwezi Aprili 2021 utafanyika kesho tarehe 6 Aprili 2021 kuanzia saa 4 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, leo tarehe 5 Aprili 2021. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali, utagundua kwamba jana usiku Rais Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa makatibu, manaibu wa katibu wakuu wa wizara na wakurugenzi ama wakuu wa idara mbalimbali serikalini kama ifuatavyo. Makatibu wakuu Ikulu: Katibu Mkuu Dr. Moses Mpogole Kusiluka. 2, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Katibu Mkuu ni Profesa Riziki Silasi Shemdoe. Naibu Katibu Mkuu ni Bwana Gerard Godfrey Mweli, huyu anakuwa masuala ya elimu. Mwingine ni naibu katibu mkuu wa hapo hapo TAMISEMI Bi Grace Maghembe, huyu atakuwa anahusika na masuala ya afya. Vile vile Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Katibu Mkuu ni Dr. Lauriani Josephat Ndumbaro. Naibu Katibu Mkuu ni Dr. Francis Kasabula, anaitwa Kasabubu Michael. Alafu Ofisi ya Makamu wa Rais, Katibu Mkuu ni Bi Mary Ngelela Maganga na Mohamed Abdalla Hamisi. Vile vile Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Katibu Mkuu ni Tixon Tuyangine Nzunda. Naibu Katibu Mkuu ni Profesa Jamali Adam Katundu na mwingine ni naibu katibu mkuu Bwana Gaspari Muya. Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Katibu Mkuu ni Profesa Gadius Kayarara. Wizara ya Fedha na Mipango, Katibu Mkuu ni Bwana Emmanuel Mpawe Tutuba, alafu naibu katibu mkuu ni Bwana Adolfu Yasinti Ndunguru. Yuko naibu katibu mkuu mwingine Bi Amina Hamisi Shaban na naibu katibu mkuu Bwana Hatibu Malimi Kazungu. Kuna wizara kuna manaibu katibu wakuu zaidi ya wawili ama zaidi ya mmoja. Wizara ya Katiba na Sheria, katibu mkuu ni Bwana Sifuni Ernest Mchome, naibu katibu mkuu ni Bwana Amon Anastas Mpanju. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, katibu mkuu ni Bwana Faraji Kasidi Mnyepa. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, katibu mkuu ni Bwana Brigedia Jenerali Wilbert A. Ibuge, naibu katibu mkuu ni Balozi Fatma Rajabu. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, katibu mkuu ni Bwana Christopher Derrick Kadio, alafu naibu katibu mkuu ni Bwana Ramadhani Kailima Kombwei. Wizara ya Viwanda na Biashara, katibu mkuu ni Bwana Doto Mgosha James, naibu katibu mkuu ni Dr. Hashil Twaibu Abdalla. Wizara ya Madini, katibu mkuu ni Bwana Simon Samueli Msanjila. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, katibu mkuu ni Bi Mary Gaspar Makondo, alafu naibu katibu mkuu ni Bwana Nicolaus Mserenyo Mkapa. Wizara ya Maji, katibu mkuu ni Bwana Anthony Damian Sanga, naibu katibu mkuu Bi Nathifa Sadiki Kimekamba.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, katibu mkuu ni Dr. Hassan Abbas Saidi, naibu katibu mkuu Dr. Ali Posi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, katibu mkuu Bwana Dr. Leonard D. Akwilapo, naibu katibu mkuu ni Profesa James Epiphany Mdoe, huyo atakuwa anahusika na masuala ya elimu, sayansi na teknolojia, na naibu katibu mkuu ni Dr. anaitwa Caroline Ignatius Nombo, huyo atakuwa anahusika na masuala ya elimu ya msingi, elimu ya sekondari na ufundi stadi. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, katibu mkuu ni Dr. Abeli Nkono Makubi, naibu katibu mkuu Dr. John Anthony Kiangu Jingu. Wizara ya Kilimo, katibu mkuu Bwana Andrew Wilson Masawe, naibu katibu mkuu Profesa Caesar Donald Tumbo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, katibu mkuu Dr. Rashidi Adam Tamashi, alafu katibu mkuu ni Profesa Elisante Gabriel Laiza. Katika maeneo mengine, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, katibu mkuu Bwana Joseph Kizito Malongo atakuwa anahusika na masuala ya ujenzi, na katibu mkuu Bwana Gabriel Joseph Migire yeye atakuwa anahusika na masuala ya uchukuzi. Kwa hiyo wako makatibu wakuu wawili hapa. Wizara ya Nishati, katibu mkuu ni Mhandisi Leonard Robert Masanja, naibu katibu mkuu Bwana Heri Abdalla Mahimbali. Wizara ya Maliasili na Utalii, katibu mkuu ni Dr. Alan Herbert Kijazi, alafu hiyo ni Wizara ya Maliasili na Utalii. Naibu katibu mkuu ni Bwana Ludovic James Nduhiye. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, katibu mkuu Dr. Zainabu Abdi Chaula, naibu katibu mkuu ni Dr. Jimmy James Johazi. Wakuu wa taasisi na idara za serikali, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Patinus Msigwa, mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Wilson Sichwale, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Bwana Alhayo Japana Kidata, kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Bwana Gerard Kusaya Musabila, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabiri Bakari Kuwe, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Bwana Masha John Mshomba, na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Bwana Eric Benedict Hamis, mkurugenzi mkuu wakala wa meli Tanzania TASAC Bwana Kaimu Abdul Mkeyenge, na mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC Bwana Tobias Mwisiga Richard. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 4 Aprili 2021 na wateule wataapishwa Jumanne tarehe 6 Aprili 2021 Ikulu Dar es Salaam. Hii ni taarifa ambayo imetolewa usiku huu na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, tarehe 4 mwezi wa 4 2021.
Je, wewe ni Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.